Katika kijiji kimoja kilichojulikana kwa uchaji Mungu, aliishi kijana mmoja aitwaye Rashidi. Alizaliwa katika familia ya Kiislamu kabisa, lakini alikuwa hana shauku ya dini wala hakuwa mcha Mungu. Wazazi wake walijitahidi sana kumfunza dini tangu utotoni, lakini yeye hakuwa anajali hata kidogo. Na Ramadhani ilipofika, kijiji kizima kilijaa harufu ya ibada, Qur'ani ilisomwa kila upande na watu walihimizana kufanya mambo mema. Lakini yeye Rashidi alikuwa tofauti sana na wenzie. Wakati wengine wakifunga na kuswali kwa unyenyekevu, yeye alitangatanga tu mtaani. Alikuwa akila hadharani mchana wa Ramadhani, akiwacheka na kuwadhihaki wale waliokuwa wakifunga kwa kusema, "Hivi mnajua mnajitesa na njaa bure? Mimi nakula na kunywa, maisha ni mafupi." Alikuwa akisema huku akiwashawishi vijana wenzake kufuata tabia yake. Marafiki zake wa karibu walimuonya mara nyingi sana, lakini alikataa kusikiliza. Siku moja katika moja ya masiku ya mwisho ya Ramadhani, Rashidi aliamua kwenda kwenye sherehe ya rafiki zake mjini. Alikunywa pombe, akacheza mziki na kufanya mambo yaliyo kinyume na maadili ya Kiislamu. Aliporejea nyumbani usiku wa manane akiwa amelewa sana, ghafla alijihisi mgonjwa. Alianza kutetemeka, mwili wake ukawa mzito na pumzi zikawa nzito sana. Kila alipofumbua macho aliona giza totoro na sauti nzito ikimuita kwa hofu. Alijaribu kuita, "Msaada, msaada," lakini sauti yake haikutoka. Hapo ndipo alipohisi roho yake ikianza kutolewa kwa maumivu makali sana. Yaani maumivu kama nyama inayotolewa katika mifupa. Wakati wa alfajiri, familia yake ilimkuta akiwa baridi kama jiwe. Rashidi alikuwa ameshafariki dunia zamani sana. Kama desturi ya Kiislamu, Rashidi alioshwa na kuandaliwa kwa mazishi. Wazazi wake walilia kwa uchungu sana, lakini walijua kuwa kila mtu lazima akubali maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Alizikwa jioni ile ile baada ya swala ya magharibi, huku watu wakimwombea. Lakini kilichotokea kaburini ni jambo la kutisha sana. Mara baada ya udongo wa mwisho kumwagiwa juu ya kaburi lake, Rashidi alifumbua macho na kujikuta mahali penye giza nene. Kaburi lake halikuwa kama alivyotarajia. Halikuwa sehemu ya kupumzika, bali liligeuzwa kuwa shimo la maangamizi na mateso. Malaika wawili wakatokea wenye sura nzito za kutisha, yaani sura za kutisha kama radi. Walianza kumuuliza, "Ni nani Mola wako?" Waliuliza kwa sauti iliyotikisa ardhi. Rashidi alijaribu kujibu, lakini ulimi wake ukawa mzito. Hakuwahi kumtumikia Mwenyezi Mungu maishani mwake. Hakuwahi kuswali, hakuwahi kufunga, na sasa hakuwa na cha kusema hata kimoja. Malaika wakampiga kwa rungu la chuma na kilio chake kilisikika mbali. Kaburi lake likaanza kubana mwili wake, mbavu zake zikawa zinakaribia kuvunjika. Moto mkali ukawaka ndani ya kaburi lake na viumbe vya kutisha vikaanza kumzunguka wakimwambia, "Huku ndiko ulikokuwa ukikimbilia kwa uasi wako, huku ndiko ulikochagua." Alipiga kelele akilia kwa majuto, lakini alikuwa ameshachelewa. Je, umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali nikusubiri kwenye uwanja wa comment. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time.